Ni incoming MCA Orera Ward 2027. Mimi ndio Raila amenikufia vizuri kwa sababu watu wa Orera Ward wameniambia mimi ndio naweza fuata masharti ya Raila Amolo Odinga niende niwaongoze huko. Kwa hivyo wanabunge, baada msichukue kura hapa, nitawabeba na lori mwende mnisaidie kazi huko Orera Ward. Kwa sababu nimesimama na mtu huko na huyo mtu atanisumbua sana. Mada ya kwanza. Nimesikia hapa mumesema mambo ya kupea ati Ruto amepeana pesa. Mr. Speaker, congratulations baba yetu William Samoei Ruto kupea watoto pesa. Umejua Ruto amekuja kutufungulia kitu moja. Kuna watu wenye wako na miaka karibu 80, rika ya Raila, na walikuwa wanajiitanga Gen Z. Sasa hii pesa imewawacha nje tena, wakajua si Gen Z tena. Sasa hivi wameanza kutusiana na Raila, Ruto asipeane pesa kwa Gen Z. Ruto amesema pesa ni 30 years and below. Kama we umepita hapo, wale watu wenye walienda kuchukua pikipiki town na ni watu ambao wako na miaka 41, nilisikia wakilia huko hata hawajapata pikipiki. Kama wewe ni Gen Z kweli, register kwa hii nyota. Ukipata hiyo nitajua kwa umbwa ni nje. Kwa hivyo William Samoei Ruto, peana pesa kwa vijana, na hii pesa imetusaidia sasa sisi kama Wajaluo na Waluhya, kwa sababu hii ni grant, si ya loan. Ya loan ikikuja, pea watu wa Mount Kenya. Hao ndio wamezoea loan. Hata Katululu ni loan. Peana loan Mount Kenya. Sisi huku ni grant yenye hakuna kurudisha 50,000. Fanya ushuru, peana grant huku Nyanza na Western. Sisi tufanye kazi. Mr. Speaker, mada ya pili. Nimesikia mnaongelea mambo ya Suluhu Hassan. Mr. Speaker, congratulations Suluhu Hassan. Hata sisi pia ametupea mafundisho. Sisi pia tushajua venye tunadili na Rigathi Gachagua 2027. Tukienda kwa election, Rigathi Gachagua anapumzika Kombol. Jela yenye iko Kisumu. Order, order bwana. Ikifika 2027, ikibaki one week to election, Rigathi Gachagua ako Kombol. Na mimi pia naenda hapo Kombol, hapo kwa gate napiga polisi ngumi. Nashikwa nawekwa hapo ndani. Tunaenda kupatana na Rigathi Gachagua umundu kwa mundu. Huyo mtu nitaweka macho yake itafura Mount Elgon huku. Kwa sababu hiyo ndio adui ya Wakenya. Kwa hivyo Mama Suluhu Hassan, hii watu ambayo wanakutishia hapa Kenya ati Gen Z, Gen Z. Wewe nipigie simu venye ulinipigia. Kesho naingia hapo na mbogi yangu lori moja na marungu. Tunajua kudili na hiyo Gen Z tumedili na hapa Kenya. Mimi pia niende nikuwe business community ya Tanzania. Hao vijana hawezi haribu country yetu. Tanzania wachome. Country yenye haina vita, tunawakujia huko. Mr. Speaker, kuna kitu ambayo imeniuma sana.
Welcome home.
Thank you.
Welcome home.
Mr. Speaker, kuna kitu ambayo imeniuma sana. Tuliongea kwa hii bunge tukasema the whole of this week tunaongelea mambo ya Raila Amolo Odinga, uzuri yake na ubaya yake. Hatukuwa na mada ingine hii wiki. Kwa hivyo mtu yeyote mwenye anakuja hapa lazima aongelee mambo ya Raila. Mr. Speaker, mimi kuamkia leo nimeota.
Ndoto.
Nimeota.
Ndoto.
Raila ameniletea ndoto. Raila ameniletea ndoto. Raila ameniambia kuna maadui wake wamepeleka maua imejaa kaburi yake. Waende wachukue hizo maua zao. Raila hataki maua. Na tena ameniletea ndoto ingine. Akaniambia zile kondoo zenye zilipotea ya Uhuru Kenyatta, Wakikuyu wamebeba wote, wamepelekea Mama Ina. Asanteni sana Wakikuyu kwa kubeba makondoo za Uhuru Kenyatta mmetuletea. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba sisi kama Wajaluo na Waluhya, mambo ya maiti na mambo ya sherehe hatupelekewi kondoo, tunapeleka mbuzi. Na mimi nataka kuambia wanajeshi wenye wanalinda hiyo kaburi ya Raila, chungeni hao watu wa koti kubwa sana. Mtu asikuja hapo aibe mchanga ya Raila. Hapo ndio mahali kuna nyota yetu, wasiibe hiyo nyota waende nayo huku. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, nimesikia Rigathi Gachagua amesema anaenda kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Huyo mtu haendi kunini, haendi kumourn mambo ya Raila kukufa, anaenda kuconfirm kama Raila amekufa kweli.
Na before afike huko, zile vitu zenye atakuwa anakutana nazo juu ya gari zenye sijui zinaitwa nini. Mimi sijasema kitu, nyinyi ndio mmesema mawe. Before afike huko Bondo, zile vitu zenye atakuwa anakutana nayo huku. Umejua Raila ni spirit. Raila ni spirit. Raila kama huko unaelewana na yeye, unaweza pigwa na mtu yoyote. Kumbukeni Kenya, huyu jamaa mwenye anaitwa PK Salasya alitusi Raila akiwa Kakamega, lakini alipigwa Gabon na Aubameyang. Aubameyang ndiye alimpiga hapa Kasarani. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, kama mdomo yako imezoea kutusi Raila Amolo Odinga, unaweza pigwa anywhere. Kama huyu gavana wa Nyeri. Gavana wa Nyeri, Mr. Speaker, gavana wa Nyeri juzi anatusi Raila. Anasema ati hiyo kifo ya Raila imewasaidia sana. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hiyo kifo ya Raila haijasaidia mtu yeyote. Na hao wenye wanasema ati ma kingpin, mimi nataka niwaambie, sisi kama Wajaluo, sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga, sisi ni kama wafuasi wa Simeo Ndeto.
Wakongwe.
Sisi hata kama Raila amekufa, tutakuwa tunaenda kwa hiyo kaburi yake ndio itakuwa inatupea direction. Hiyo mambo ya Luo Kingpin hatutaki. Kingpin wetu ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi kwa sahi,
Kwa sasa hivi
order, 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 order.
Order ni wewe.
Order, order, order. Order, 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 order. Order, order. Umejua, mimi nasema sasa Ruto ndio kingpin wetu. Nasikia mwenye anakataa ni Mkisii. Na mwenye anakataa, Mkisii mwenye anakataa, wewe unakataa nini na wewe ni Mkisii na uko na kingpin wako? Si kingpin wako ni Embarambamba. Unateta nini? Nyinyi kaeni na Embarambamba. Sisi kama Wajaluo, kingpin wetu ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo, Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo hatutaki kingpin.
Wabunge wa Jacaranda. Sio kama Wajaluo.
Sisi hatutaki kingpin. Mimi sitaki kingpin. Kingpin wetu tuko na Luo Elders of Council huko Nyanza. Hao wanaweza tupea direction. Lakini hii mambo ya kusema ati kingpin, my friend, nataka niwaambie Raila hakuwa kingpin ya Nyanza. Raila alikuwa kingpin ya dunia mzima. Kwa sababu hata huko South Sudan kulikuwa na vita na Raila ndiye alikuwa anaenda kuweka amani huko. Alikuwa kingpin mpaka South Sudan. Sasa nyinyi mkituambia Jaluo kuwe na kingpin, sisi hatuna haja na kingpin. Sisi tuko na haja na William Samoei Ruto. Na sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Mimi hata William Samoei Ruto agawe kila kitu ishe. Kitu moja tu ndio tusinyang'anye. Kitu moja tu. Finance minister ya nini? Finance minister. Hiyo usitunyang'anye. Mimi nafurahi tu wakati Kikuyu anaamuka naenda Muthurwa, pesa yake yote inalala Nyanza. Mimi niko sawa na hiyo. Kwa hivyo going forward, kiongozi wangu ni William Samoei Ruto. Asanteni.
Mzee.